Mwana HAS_BILLION, leo imekuwa moja kati ya siku moja kubwa sana kwenye maisha ya Harmonize, lakini pia imekuwa moja kati ya good news, good time, ambapo naambiwa mtoto wa Harmonize aka ZUU aka Konde Girl ameweza kuenjoy sana leo surprise za baba yake, na miongoni mwa vituko pia ambavyo Harmonize amevifanya Mlimani City, ambapo alikuwa ameenda pale rasmi kabisa kwa ajili ya kumfanyia shopping mtoto wake, na ikiwa ni kwa mara ya kwanza hadharani. Nadhani tumeona picha nyingi sana, lakini pia tumepata time ya kuweza kuangalia namna ambavyo alikuwa akijumuika na yeye, tukaona mambo mengi sana. Sasa unaambiwa wakati Harmonize amempeleka mtoto wake ZUU Mlimani City, kuna vituko kadhaa ambavyo vimejitokeza pale Mlimani City, na miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuvutia watu wengi sana ilikuwa ni kitendo cha Harmonize kuweza kumchukua mtoto wake na kumpeleka sehemu ambapo wanachora, yani wanavyochoraga watoto usoni. Nadhani pia mnaona hii video ambayo mnaitazama namna ambavyo mtoto wake amecholewa. Lakini kituko ambacho kimejitokeza ni pale ambapo Harmonize aliweka kichwa na yeye amchore pia, ikawa ni moja kati ya gumzo kubwa sana ambazo zimejitokeza wakati wanachora. Harmonize unaambiwa alikuwa anatetemeka. Kama umepata time ya kuweza kutazama namna ambavyo ameweza kumchora, pia nadhani kuna video ambazo zimepita hewani, pia utakuwa umepata time ya kuweza kuzitazama. Lakini kingine ni kwamba Harmonize aliweza kwenda sehemu ya Bembea, akawa anahitaji kuenjoy na mtoto wake, lakini kwa bahati mbaya pale wanakaa watu wakubwa tu na amini watoto na sio watu wazima. Kwa hiyo pale pia watu wakawa wameenjoy sana pale ambapo Harmonize alikuwa anatishia kama anahitaji kukaa na yeye, lakini it was impossible, na ikamfanya pia Harmonize kuweza kufanya watu wengi sana kuweza kufurahi. Lakini pia nipo tayari kukuwekea hii video mwanzo hadi mwisho, karibia kila segment utazame namna ambavyo hali ilikuwa. So tazama na mimi.
Nyingine hii basi hii kama ndogo. Ndogo hiyo. Saizi kama hii.
Karibu mtazamaji wa Damke TV, na leo ni Jumatano ya Ijumaa tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, na karibu katika kipindi chetu cha Dakika Kilimo, ambapo leo tutakuwa na mahojiano na waziri wa kilimo wa nchini Tanzania Japhet Hasunga, na tuna mengi zaidi ambayo tutaweza kuzungumza naye, lakini pia tutakupa fursa wewe mtazamaji kuweza kushirikiana nasi kwa kupiga simu ama kutoa maoni kwa kupitia nambari ya simu 0622408544. Lakini tunadhaminiwa na Damke TV ambao wanatupa nguvu hapa studioni. Alafu baadaye, baada ya mazungumzo, tutapata break fupi, alafu turudi tutazungumza.
Weka bei za discount, usiweke bei zile zile.
Alikuwa hawana
Ingia baby shop, uliza baby shop.
Hiki hapa.
Jamani, hiyo ya kwako ni?
Azuri ya
Yeah. Sababu pia na hii eh?
Niletee nani link.
Anavaa na jeans. Bebea jeans.
Mwenyewe star.
Vya watu wake.
Sawa baba.
Endelea. Endelea.
Baba, say something to my followers. Say something to my followers. Mama. Mama. Dadangu, unaweka discount au unapiga mahesabu hivyo hivyo? Ndio mambo ya mambo tukaende tukachukue pochi.
Kaamua kabisa kuninyima vitu vyote, hela na umaarufu.
Tabia pia kwenye Unakuja na ngapi? Sema leo kuchukua kadi. Nimepokea credit slip. Sio basi maduka.
Ndani ya maoni
Sina kadi na niko pesa. Watu msubiri hapo.
Ah, ngoja.
wametoka
Asi lazima uingize password.
kwenye maoni yako.
Unajua yeye.
Endeleza
Ndiye. No, ngoja tusubiri tu sasa. Zile zibaki huko kwenye
Haya.
Eh?
Sasa tumepiga nazo
eh? Eh. Ngoja hivi.
Noma.
Lakini haraka haraka kwa mimi nilichokiona
Naona mkaka alichomoa, sio kachomoa nini? Kuna mkaka
sema anaonekana kidogo
hapa alichomoa. Unasema kuna mkaka hapa alichomoa.
Kama kadi fulani imeandikwa baby shop.
kale kadada
Sio na nini?
Ya security.
Sio. Kama
Kama
imeandikwa hiyo baby shop.
Samba kadi.
kazi nzuri na nyingi kusoma kazi ndio maana nikasema kwamba yeah,
Sio mikiki mikiki. Anamwandalia kila kitu.
na sio Aria wa Wasafi mchezaji pekee ambaye anafanya vizuri Wasafi. Kale kadada Aria hawezi ya Wasafi nzima. Kale kadada watu wanaoshuti
Ngalambo.
zaidi pale
Mama, hii
anafanya vizuri kwa sababu amekuwa
nataka
kale kadada akahitaji za anahitaji tu umeelewa?
Maanake tukubaliane mawazo yetu sisi
Sasa ile sehemu
Kigamboni.
pale kanakoshuka Kigamboni ana
Ishi mwana ni kali.
pale
Angekuwa hajachukua chukua mavidude ya baridi huwa ana umeme kama hizo nyama.
fight hiyo ime au sio?
Mzee wa fulu, mzee wa fulu.
Umeelewa?
Frinino mzee wa fulu. Anaitwa Frinino mzee wa fulu.
Jiwe hata kapandisha
Hili
Sasa hivi ndio hii tu.
mtoto kaambia nenda stendi
Ah, nimechukua sana makoti mengi.
sio kafai.
ile ya kuchezea chezea.
Unajua kuna madude, unajua kuna ya kike na ya kiume. Ya watu wa kike na ya kiume.
Kuja
Ilikuwa
Mama bunduki mabunduki ni ya kike ya kiume.
michezo sababu za
hivi tu kuna vitu vya kule nini hivi? Kuna vya
Wanachoraga.
wapi dada?
huyu
Yako. Achukue zote. Kuachia mizuka tu. Akichukua mizuka atapigika sana.
Basi wewe unajua kuongelea.
Mwili wake si mnaujua.
Kimbilia basi, si kwenye magari pale.
Ndio mnapishana.
Unaenda Njia ni moja tu, anapita huko.
Hiyo kuelekeze jinsi ya kuikunja. Sasa ngoja tukuelekeze ambayo haiko mwili.
Sasa hiyo ni kidogo akae comfortable. Maana amekaa hivi.
Kwa nyuma.
Ilete ile ambayo ilikuwa bado ilete basi hapa chapu hiyo.
Eh.
Kwanza hiyo akae comfortable.
Ni hapa. Angalia.
Zimeisha brother.
Oya, kuna mwamba hivyo jima udako.
Naishi na life.
Ukienda live
Kama upepo.
Ni hapa. Angalia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.